Bethel Pentecostal Church. Matthew 28, verse 19.
Kwa wote wenye mlikuja kama vile washuhuda,
I want to thank you so much for showing up as witnesses.
na Mungu wa mbinguni awabariki.
May our Heavenly Father bless you all.
Ndiyo, bila kukawia,
Without taking much of the time,
acha tuone neno la Mungu
let us read the Word of God.
nasema nini. Acha tusome katika Waefeso sura yake ya 4:11 mpaka 12,
Let us read from the book of Ephesians, chapter 4, verse 12.
Verse 11 mpaka 12.
Verse 11 to 12.
Ndiyo hapo, bila kupoteza muda, inasema kuhusu huduma,
This is talking about ministry.
huduma zenye zinastahili kuwa kanisani
Ministries that are supposed to be present in church
ili mwili wa Kristo upate kujengwa.
so that the body of Christ may be built.
Kisoma hapo utaona tunakuwa na wamitume,
If you read there, you're going to see we have our disciples.
tunakuwa na manabii,
We also have prophets.
tunakuwa na wainjilisti, wachungaji, hata na walimu.
We have evangelists and also pastors, even teachers.
Na hawa wote,
And all these people,
hii huduma zote ni za kufanya kazi ndani ya kanisa ili kanisa la Bwana, ili mwili wa Kristo upate kujengwa.
all these ministries, they are there to do the work in the church so that the church of God, so that the body of Christ can be built.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ikiwa wewe ni mtume,
And if you are a disciple, if you are a prophet, if you're an evangelist, if you are a pastor of a church,
ikiwa wewe ni nabii, ikiwa wewe ni mwinjilisti, ikiwa wewe ni mchungaji wa kanisa, ikiwa wewe ni mwalimu, kazi yenye uko nayo
if you are a teacher, the work that you do
ni kukamilisha,
is to bring to accomplishment, is to make clear
ni kutengeneza roho ya wale wenye unashimamia
the hearts of those people you're leading so that they can be confirmed, so that the body of Christ can be built.
ili wakamilike, kusudi mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya.
Amen.
Sio tu kuwa mchungaji wa jina, sio tu kuwa profeti wa jina, sio kuwa tu mwalimu wa jina, sio kuwa tu mtume wa jina, lakini kazi yako ni kukamilisha
It's not just by being a pastor by name, not just a prophet by name, not a teacher by name, not a prophet by name, but the work you do should confirm, is to confirm those who are around you.
wale wenye wanakuzunguka, wanyooshe kiroho
You need to educate them spiritually.
ili mwili wa Kristo upate kujengwa.
That's the body of Christ, so that the body can be built.
Na wenzetu leo, siku ya leo, kutakuwa walimu na wazee wa kanisa.
And our friends today, we're going to be having teachers, also elders of the church.
Hao kazi yao itakuwa ni kukamilisha mioyo ya wengine
The work is to confirm the hearts of the other people
ili wakuwe watu wema wenye kujua kujenga, wenye kujua kukusanya
so that they can be good people who know how to build, who know how to gather,
kusudi mwili wa Kristo upate kujengwa.
so that the body of Christ can be built.
Ndiyo, ninaweza kusema tena huduma.
I can also say ministry.
Huduma ni mwito.
Ministry is a calling.
Ni sharti uitwe kwenye huduma.
You need to be called to do the ministry.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kuamka leo na kesho unasema mimi nakuwa mchungaji.
You cannot just wake up today and then tomorrow you say, well, I am a pastor.
Hapana.
Nope.
Inabidi uitwe.
You have to be called.
Na utaitwa na nani?
And who is going to call you?
Inabidi uitwe na Mungu.
God has to call you.
Kwa sababu ukiitwa na mwanadamu, ile huduma yenyewe utakuwa nayo haitasaidia watu kitu.
Because if a human being calls you, that ministry you're going to have will not help people anything.
Lakini kama unaitwa na Mungu, ile huduma yenyewe uko nayo itasaidia watu.
But if you're called by God, the ministry in you will help a lot of people.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji mlishaenda nje.
Singers, are we still here or you've gone outside?
Tunaona mfano nzuri.
We see another example here.
Tuliona mtu mwenye alikuwa anaitika mwanadamu.
We saw somebody who was called, he was called by a Called by human being, but he was called by God, but not by human being.
Anaitwa na Mungu lakini anaitika mwanadamu. Na hakuweza kufanyikiwa kupata huduma yake hapo hapo.
But unfortunately, he couldn't get the ministry immediately.
Lakini wakati alipoitika Mungu,
But now when he responded to God, the ministry started.
huduma ikaanza. Yaani huduma ni wito yenyewe Mungu anakuitia.
A ministry is a calling that God is the one calling you.
Mwanadamu hawezi kukuita.
A human being cannot call you.
Acha tuone katika Samueli wa kwanza 3:4 mpaka 10.
Let us look at the book of 1 Samuel chapter 3, verse 4 to 10.
Habari hii
This news here, the story
inasema juu ya Samuel.
is about Samuel.
Huyu Samuel alikuwa analala kanisani.
This Samuel you see here, he was sleeping at church.
Alikuwa mtu wa kanisa.
He was a man who was so much in the church.
Na alikuwa na baba wa imani Eli.
And he had a spiritual father, Eli.
Na walidumu hapo.
And they dwelt in the church.
Lakini Mungu akamtafuta Samuel.
But God had to seek Samuel.
Akamuita Samuel.
He called Samuel.
Samuel, Samuel.
Samuel, Samuel.
Samuel akaamka kwenye chumba yake, akaenda kwenye chumba ya baba yake wa imani, akasema, baba unaniita?
Samuel woke up from his bedroom. He went to Eli's bedroom. He's like, Father, are you calling me?
Akasema hapana, pumzika, sikukuita.
He said, no. Go and take a rest, I didn't call you.
Akaenda tena akalala.
And he went to sleep.
Turi ya pili tena, Samuel, Samuel.
The second time, Samuel, Samuel.
Lakini akaenda tena kwa baba wa imani, baba unaniita?
He woke up to the spiritual father again. Did you call me?
Hapana, sikukuita, uende ukapumzike.
No, I did not call you. Just go and take a rest.
Naona iko naitika mwanadamu,
So a human being is calling him and he was responding, but there is no solution coming in
hakuna solution yenye iliyopo mpaka turi ya tatu.
until the third round.
Wakati baba wa imani alisikia hivyo,
When the spiritual father heard this,
alisema ya kwamba jinsi ilivyo ni Mungu iko na muita mtoto.
and then he said, this should be God calling this child.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika huduma sharti uwe na baba wa imani,
In the ministry, you have to have a spiritual father
kwa sababu yeye iko na experience, anajua jinsi ya kuendana na Mungu, atakushauri.
because he has experience. He knows how to work with God. He can advise you.
Baba akamwambia ya kwamba utakaposikia tena sauti useme nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako iko hapa.
The spiritual father told Eli, Samuel, that if you hear the voice again, say, speak to me, Lord, because I am your servant, I am here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati Bwana tena alikuja akaita Samuel, Samuel, akasema niko hapa mtumishi wako, nena nami Bwana.
And again, when the Lord came, he called Samuel, Samuel. Now Samuel responded, I am here, Lord, your servant, talk to me.
Hapo hapo akapita na pewa huduma.
And immediately the ministry was given unto him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana Injili ya Yohana 15
And this is why the Gospel of John 15,
16 nasema ya kwamba sio sisi tulijichagua,
16 there, it says, we did not choose ourselves, but God chose us.
lakini ni Mungu mwenyewe alituchagua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapochaguliwa na Mungu, sherti huduma yetu iende nyoke,
When we are chosen by God, our ministry will go well.
kwa sababu yetu ni kunyoosha mioyo ya watu
Because ours is just to make straight of the hearts of people
ili wakamilike,
so that they can be confirmed.
ili wakamilike.
So that they can be confirmed.
Sio kujaza tu watu, lakini watu wajae pamoja na huduma uko nayo, watu wakamilike kupitia huduma uko nayo, ili mwili wa Bwana upate kujengwa.
It's not just having a lot of people, but people can be filled, but with the ministry you have, people can be confirmed through the ministry you have, so that the body of Christ may be built.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapochaguliwa na Mungu sasa,
When you are chosen by God,
sherti uwe mwaminifu.
you have to be faithful.
Wandugu hapa mliochaguliwa na Mungu,
My friend, my brethren who have been chosen by God, you need to be faithful.
muwe waaminifu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu linasema kila mmoja ataonesha matunda yake
Because the word of God says, everyone will show the fruits for everything that they did.
kwa kazi aliyofanya. Na kazi yenye uko nayo ni huduma yenye uko nayo.
And the ministry you have is that ministry that you have in there.
Na katika huduma hiyo utaonesha matunda.
And that ministry you have, you will have to show you what you harvested.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna kitu ulitoa,
There is nothing you have given,
lakini ulipewa tu kwa bure.
but it was given unto you freely.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni zawadi.
This It's a gift you have that Jesus Christ himself gave you.
yenye Yesu Kristo mwenyewe anakupatia. Hakuna mwenyewe alienda kusomea uprofeti.
Nobody went to school to become a prophet.
Hakuna mwenyewe alienda kusomea mwalimu wa kanisa.
Nobody went to school to become a teacher in church.
Lakini Mungu anakupatia huduma.
But the Lord has given you ministry.
Uwe mwaminifu kwa ile huduma.
You need to be very faithful.
Usitumikishe ile huduma katika akili yako.
Do not use that ministry with your own mind.
Uwe mwaminifu katika huduma hiyo.
Be faithful in that ministry.
Usitumike ingine na ujanja.
Do not try to be smart.
Fata gisi Mungu alikupea, alikuamini ili akupatie huduma hiyo kusudi kanisa linyooshwe na mwili wa Kristo upate kujengwa.
Just the way God gave it to you, He trusted you so that He gave you so that you can, the church of God can be put together and the body of Christ can be built.
Haleluya.
Amen.
Tulipewa kwa bure
It was given unto us for free.
na sisi tunapaswa kupana kwa bure.
We must also give it out for free.
Mungu akikupatia neema ya kuweza kuwa swate unaonaka, swate unaponyesha, swate unafanya nini.
Maybe God gives you a grace that you can see visions, you can pray for somebody and they get healed.
Hapana kusema mimi nikikuombea utapona.
Don't say, you know what, if I pray for you, you're going to feel good.
Sema nitakuombea, Mungu aliye juu atakuponyesha.
Say, I'm going to pray for you and the heavenly God will heal you.
Ukisema mimi nitapona, maana yake wewe ni yako kupewa, wewe ni yako.
And if you say, well, if I pray for you, you're going to feel good, that's yours.
Unajua wewe kwenye ulienda itafutia vile ni vyako.
You know where you came to look for that. You know where you got it from.
Lakini ya Mungu, sema Mungu aliye juu kwa neema yake leo utapata uponyaji.
But the one from God, say, the heavenly God, by his grace, you're going to receive healing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wazee wenyewe mtaombewa leo, mnapewa kwa bure.
Our brothers who are going to be prayed for today, it's given to you.
Mwalimu mwenyewe utaombewa leo ulipewa kwa bure.
Elder of the church or teacher, it's given to you for free.
Wachungaji nyote muko hapa, waprofete, sijui wa mitume, mulipewa kwa bure.
Pastors and prophets who that are here are also disciples. It was given to you for free.
Lakini yule mwenyewe alitupatia alisumbukia msalabani, aliteswa msalabani, bali mchomeka miba, damu ilimtoka kwa sababu ya huduma hiyo.
But the one who gave it to you, he suffered on the cross for it. He was crucified on the cross. They even stabbed him so bad. The blood came out for this particular ministry.
Kwa hiyo usiichezeshe,
Do not joke with it,
kusudi watu wakamilike.
so that people can be confirmed.
Huduma unayo ni ya kukamilisha watu,
The ministry in you is to help people be confirmed.
sio ya kuchonganisha watu.
It's not about going to break people, cause people to break up.
Unaona nilioneshwa ni mamako ndio alikuloga.
You know what? I saw a vision. It's your mom behind all your suffering.
Nani alikutuma? Nani alikutuma aanze chonganisha?
So who sent you so you can separate these people?
Wewe ukamilishe watu, usichonganishe watu.
You have to confirm people, but you don't have to cause problems in them.
Haleluya.
Amen.
Mimi ndio mchungaji, nitakupagala mafuta utakuwa hivi. Nani alikudanganya?
I am the pastor. I have oil I have to anoint on you. Who told you that?
Unganisha watu, kamilisha watu, roho yao ikamilike ili kanisa la Bwana lijengwe na siku moja wamuone Mungu.
Bring people together. Confirm people. That their hearts can be confirmed so that the church of God can be built. And one day they will see God.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio kiini ya kuwa na huduma,
That's the importance of having a ministry.
sio masifa banione minjo.
It's not about arrogance so they can see I am the one.
Hapana, wewe ni vyako vile, sio vya Mungu.
No. That's yours. It's not from God.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni zawadi.
Amen. It is a gift.
Kwa hiyo tuichunge vizuri kwa kuweza kukamilisha taifa la Bwana.
We need to take good care of it so that we can confirm the nation of God.
Huduma vile vile
Also, ministry
ni utaratibu.
is also organization.
Nilisema ya kwamba hawezi kuamka tu asubuhi nasema leo nakuwa pastor,
You don't just wake up and say, I am a pastor.
leo nakuwa reverend pastor.
I am a reverend pastor.
Hapana, ni utaratibu, ni utaratibu.
No. There is organization. Take it slow. It's a step by step.
Paulo akashauri Timotheo
Paul counseled or warned Timothy.
katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 5:22, anasema ya kwamba usiwekee mikono kwa haraka mtu yeyote yule,
This is in the First Timothy chapter 5:22. And he said, do not rush to put your hands on somebody.
sherti yapimwe, sherti yajaribiwe kwanza kuona kama kweli ataenda ndani ya huduma.
We have to test them. It has to be tested first to see if they will go in the ministry. There is a process to that.
Lakini sisi hatufanyi tena hivyo.
But unfortunately, we don't do that anymore.
Unaona huyu mtu iko hivi,
You'll be like, this person is like this.
kama simtie mzee atakimbia,
If I don't appoint them as an elder, he's going to run away.
kama simtie akuwe wa chini yangu atakimbia.
If I don't make him my vice, he's going to run away.
Huyu ndio mwenye iko na watu mingi mkanisa, kama tumpatie sadaka ataenda.
This one has more people. If I don't give him money, he's going to go.
Anaitwa na wewe, akuitwa na Mungu.
This is called by you, not called by God.
Na ujue siku moja tu ataenda, kwa sababu hakuitwa na Mungu, aliitwa na wewe.
And just know, he will go. He was not called by God. He was called by you.
Acha Mungu afanye kazi.
Why don't you let God do the work?
Wewe ni problemu gani kama una watu?
What is the problem if you don't have people?
Piga injili, piga injili, ambia watu tubu, tengenezeni
Just preach the gospel. Preach the gospel. Tell people repent.
Mfano mzuri wa Yohana Mbatizaji.
We have a good example from John the Baptist.
Tuko na walimu wenye walisoma universite za jua,
We have teachers who have masters and higher education.
lakini hakuna nafasi kwenye Yohana Mbatizaji alikutana kiwete akamwambia kiwete shima.
And there is no way John the Baptist told a crippled guy, stand up and walk.
Hatukuona nafasi kwenye Yohana Mbatizaji alikuwa anavala nguo ya maridadi ya samani.
And we did not see John the Baptist dressed up in so fancy clothes.
Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anavaa ngozi ya manyoya ya ngamia na chakula yake ilikuwa asali na nzige ya mwitu, na iko ndani ya jangwa, iko naambia miti, tengenezeni njia ya Bwana.
The Bible says that he was dressed up in a skin and his food was honey and locust. And he was in the wilderness. He's telling trees, make the straighten the way of the God.
Wakati anaenda kwa watu anawaambia tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
And when he goes to people, he's telling them, straighten the word of God, straighten the ways of God.
Alikuwa mwinjilishi mwenye anashika sana huduma yake,
He was a great evangelist who knew what he was doing.
hakwenda pembeni.
He didn't go here and there.
Kwa hiyo huduma tunakuwa nayo ni kusudi watu watoke katika dhambi, watu wanyooke kupitia huduma unayo, ili mwili wa Kristo upate kujenga.
The ministry that we have is so that people can get away from the sinful life, so they can be straight through the ministry you have, so that the body of Christ may stand and be built.
Haleluya.
Amen.
Na baba wa imani,
Have a spiritual father.
ujue kenye unafata nini.
You get to know what exactly you're looking for.
Unajua wengi wanaingia hapa wanatoka, wanaingia hapa wanatoka, hawajui wanafuata nini.
Some people will come here, they go there, they go there, they don't know what they're looking for.
Lakini ujue unafuata nini,
May you first know what you're looking for.
ile huduma utaifanya vizuri.
And this ministry, you're going to do it so well.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Wakati watakapokuwekea mikono,
And the moment they lay hands on you,
na hapo ndio huduma inaanza.
immediately you are confirmed to start the ministry.
Amen.
Amen.
Nabo profete nabo sijue uchungaji nabo ni wakati watakuwekea mkono,
If you becoming a prophet or a teacher, the moment they lay hands on you, any ministry, the moment they lay hands on you, immediately the ministry starts.
huduma yote ile, wakati watakuwekea mikono, hapo ndio huduma inaanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namalizia kusema ya kwamba huduma vile vile ni maisha.
I'm coming to the end by saying, also ministry is life.
Ndani ya maisha tunajua kwamba kuko kufurahi,
In life, we know there are times we are happy.
na ndani ya maisha panakuwa mateso.
And again, in the same life, there are times to suffer.
Lakini wewe mwenyewe uliitwa pamoja na Mungu.
But you who were called by God, God says this.
Anasema ya kwamba katika Wafilipi 1:6
And this is from Philippians chapter 1 to 6.
1:6 ya kwamba yeye mwenyewe aliyeanzisha kazi ndani mwako na ni yeye ataimaliza.
1 6. That he who started the ministry in you is the one who will even confirm it.
Pamoja na mateso yako yote, ni yeye alianzisha hiyo kazi, sherti ni yeye ataimaliza.
With your suffering, he is the one who started the ministry in you. He has to accomplish it.
Na anasema tena katika Zaburi ya 46 sura yake ya kwanza, yaseme hata katika mateso nitakuwa pamoja nawe.
And he says again, and that's in Psalms 46:1. It says, even in suffering, I will be with you.
Haleluya.
Amen.
Wewe kamilika ndani ya huduma yako, usitie ndani ujanja.
Stay confirmed in your ministry. Do not try to be maligned.
Kisi maandiko nasema wengi watatumikisha jina la Yesu,
And it says many people will use the name of Jesus.
wewe usikuwe miongoni mwa wao.
Do not be among them.
Tumikisha neno la Mungu, tumikisha uaminifu.
Use the word of God. Use that faithfulness.
Na neno moja yenyewe na watangazia ya kwamba watumishi wote wenye mko hapa,
And one word that you should know, that all the servants of God are here.
wachungaji wote mko hapa, maprofeta na walimu, tuko karibu ya kupumzika, tuko karibu ya kuvutwa machozi.
All the pastors that are here, all the prophets and all the teachers, we are about to take a rest. We are about to be cleaned our eyes for crying too much.
Bwana mwenyewe atatuvuta machozi akituvika taji ya uzima.
God is about to wipe our tears by giving us a crown
Kwa wale wenyewe walikamata huduma yao katika uhakika, watavikwa taji ya uzima, watafurahi pamoja na Bwana.
to those who took well the ministry. They will get a crown. They will be happy with the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata mzee Danieli naye akaona, Danieli 12:3 akasema kwamba na walio na hekima, wale wenye waliochunga Uduma pamoja na hekima watangaa siku hiyo kama mwangaza, watangaa.
Even our elder Daniel, Daniel chapter 12 verse 3. And he said, those who have wisdom, Those who have kept the ministry in wisdom, they will shine like light on that day. They will shine.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Akamalizia kusema neno mzuri, na wale wanaoongoza wengine kutenda mema,
At the end, he said, and those who are leading other people to do good,
wale wenye wanaoongoza wengine kutoka katika dhambi
those who are leading other people to leave sin,
watangaa kama nyota milele na milele.
will shine like stars forever and ever.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio huduma,
That's ministry.
sio tu kuvamia vamia.
It's not about just coming and grabbing and grabbing.
Sherti uvamie huduma, ujue unaenda kufanya nini.
Before you enter into the ministry, you got to know what exactly you're looking for.
Kitu cha kwanza ni kushanje roho ya mtu atoke katika dhambi ili akamilike, ili mwili wa Kristo ujengwe.
The first thing is to change the heart of someone, to stop sinning and be confirmed, so that the body of Christ may be built.
Ndani ya kanisa kwenye huko watu wabadilishwe, watoke katika nia mbaya wako nayo,
In the church where you fellowship from, people need to be changed. They need to stop bad intentions
ili kanisa la Bwana lijengwe na siku moja waende mbinguni.
so that the church of God may be built. And one day they can go to heaven.
Sisi wachungaji kwa leo tunaanza ogopa.
And we, the pastors, we are scared.
Nikimwambia huyu hivi, kesho hata pia nipigia ngoma.
If I warn this person tomorrow, he won't play the drums.
Nikimwambia huyu kesho hata nishimamia programe.
If I speak to the other person tomorrow, they won't show up for the program.
Wewe uko unajitumikia mwenyewe na utapata malipo yako mwenyewe siku hiyo.
You're working for yourself. And you're going to be paid like that.
Lakini wenyewe wanatumika katika haki na kweli.
But those who are working in the truth, those who are telling people the truth, just like John the Baptist, they will be shining like stars forever.
Wale wenyewe wanaambia watu ukweli kama Yohana Mbatizaji, wale watangaa kama nyota milele na milele. Bwana atawavuta machozi yenye walioteswa hapa duniani kwa kuweza kudharaulika, lakini wako katika ukweli, watangaa kama nyota milele na milele.
The Lord will wipe their tears that they have been crying for so long by being despised, but they stayed in the truth. They will shine like stars forever and ever.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na nyinyi waimbaji mko katika huduma ya evangelization.
And you, the singers, you are in the ministry of evangelization.
Nyinyi mko wa evangeliste.
You are evangelists, you singers.
Imba katika kupatia watu mafuta ya Roho Mtakatifu.
Sing by giving people the anointing from the Holy Spirit.
Usiimbe kwa sababu ya sifa.
Don't sing because you want to be praised so that people can see you.
Usiimbe kwa sababu wewe wakuone, lakini imba kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili siku hiyo na wewe upate kuvalishwa taji.
But for the glory of God, that day also, you can get a crown.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, mnaenda kuingia kwenye kazi.
My brethren, you are going to start the ministry.
Ndio kazi sasa.
This is the job.
Maandiko nasema tuwapime.
The Bible says we should test you.
Wamekwisha kupimwa miaka karibuni 3.5.
We've tested them for almost 3 years.
Sisi kama wachungaji wao tunajua jinsi walivyo.
We as their pastors, we now know them.
Tunawatia sasa katika shamba
Now we are sending them to the field so they can do the work of God,
ili wafanye kazi ya Mungu, ili walete wengine kwa Bwana, ili waende mashariki, kusini, magharibi, dunia mzima, geuza watu kuwa wanafunzi wa Bwana.
so they can bring other people to the Lord, so they can go north, east, south, everywhere, the whole world. Change people to be disciples of God.
Hiyo ndio naitiwa.
And that's what they're calling for.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wabarikiwe.
Let us start the job now to get them anointed.
Watu wane wenye wataenda kubarikiwa.
We have got 4 people that are going to be anointed here.
Tunaenda kumtia wakfu mtu mwenye atakuwa mwalimu wa kanisa.
We are going to appoint someone who is going to be a teacher.
Sio mwalimu wa kanisa wa Bethel,
It's not a teacher for Bethel Church.
ni mwalimu wa kanisa dunia mzima.
He's a teacher.
Fabien atakuja hapa mbele.
We are going to call the man of God, Fabien.
Huyu baba tulitumika naye siku mingi sana.
This gentleman, we've worked with him for so long.
Alifanya kila huduma kanisani.
He has done every ministry in the church.
Mwimbaji, shemasi, mzee.
Singing, usher, elder.
Yaani anaenda kufanya mambo yenye anajua.
Now he's going to do now what he's very well aware of.
Na alifundishwa na kushauriwa vya kutosha.
And then I've taught him and I've warned him a lot.
Na siku ya leo Mungu alitaka aweke sasa wakfu.
And today God wanted to make him publicly.
Utakapomuona munjia,
When you see him on the way,
mpe heshima yake.
give him his respect.
Umheshimie, unaheshima yake iko ndani mwake.
And respect the ministry in him.
Yeye ni mwalimu.
He's a teacher.
Sema baba mwalimu jambo.
Say, teacher, hello.
Naye atakubariki.
And he will bless you.
Unasema asante mwanangu.
And he will say, thank you, son, daughter.
Kwa hiyo tutaenda kumtia wakfu siku ya leo, tutaenda kumhakikisha
Today, we're going to confirm him today.
Ya mama, ungekuja nipatia kale kitu.
Mama Pastor, please.
Injili yaendelea, ewe kiwete, mbona wabaki nyuma? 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 Haleluya!
Amen.
Kutumikia Mungu kuna faida sana.
Serving God, there is a lot of benefits.
Utalindwa hapa duniani na mbinguni unapata uzima wa milele, unapata taji ya uzima.
You'll be protected here on the planet. And in heaven, you're going to have eternal life. You get a heaven for eternal crown.
Basi kwa hiyo yeye atapakaliwa mafuta.
And for that, he's going to be anointed.
Kuko kumwangiwa mafuta
There is pouring oil on you and to be anointed.
na kupakaliwa mafuta. Tukiona wakati Samueli alienda kumtafuta Daudi kwa mfalme,
When Samuel went to look for David,
alitia lifuta ndani ya pembe.
he put some oil in a horn.
Ule alimaanisha ya kwamba huyu atakuwa mfalme,
It meant that this will be a king.
ni kichwa.
His head.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu uko Mungu mwema.
Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya iwe siku ya tofauti na siku ambayo mwenyewe umeikamilisha kwa ajili ya watumishi wako kuweza kupakaliwa mafuta. Baba, tunakuja kuleta hii mafuta mbele zako kwa hii muda, tukiomba mwenyewe Mungu wa Israeli, acha uiweze kuitakasa kwa
Hii muda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inaposimama kwa ajili ya kuweza kumwangiwa kwa mtumishi wako Baba, isiwe mafuta ya kawaida. Tunaomba uwepo wako uweze kuingia katika mafuta haya ili uweze kutimiliza iliyo mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako linasema ya kwamba wale uliowachagua Bwana uliwaita na ukaweza kuwapaka ili waweze kufanya iliyo kazi yako. Mchana wa leo tunainua mafuta hii Bwana mbele zako. Acha mwenyewe Bwana uitakase kwa hii muda. Acha mwenyewe Mfalme Masia uweze kuipaka mtumishi wako na iweze kufanya iliyo kazi yako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa njia ya mafuta hii mapepo zitakimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa njia ya mafuta haya juu ya mtumishi wako nafsi zitaokolewa na ulimwengu wote mzima utajua ya kwamba hawa ni watumishi wako walioitwa kwa jina lako ili waweze kutangaza jina lako mahali popote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba hivi. Amen.
Amen. Asante sana. Ndio.
Yes.
Naona wengine wanavichama kwa mangoma kule. Kuja hapa baba.
I want all the pastors to come closer, closer.
Leo. Sogea pastor.
Please, Pastor, keep coming this way.
Ndio, nitawasi mtatia mikono hivi.
Now you're going to stretch
Mtatia mikono, mtamunyoshia mikono tu hivi.
You stretch your hands there.
Nyote mapasta mmunyoshie mikono.
All the pastors, please stretch your hands and start praying for him.
Basi mwanze kumwombea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaliinua jina lako, tungali na kuabudu na tungali na kutukuza Mfalme mwema. Uinuliwe Jehova wa milele kwa ajili ya watumishi wako hapa. Mtumishi wako Fabien tunamleta mikononi mwako mchana wa leo. Jehova Masia, uliyemchagua kukutumia, uliyemchagua kukutumikia, uliyemchagua Yesu Masia ili aweze Tangaza habari njema ulimwenguni kote mzima. Mchana wa leo umeikamilisha siku ya leo kwa ajili yake. Acha usimame Mungu mwema, mupe uwezo, mupe nguvu, maana Bwana si rahisi wakati mwingine katika kazi hii kuna kukutana Bwana na vizuizi, lakini mchana wa leo tunaomba ili Bwana kwa uwezo wa mafuta yako na mkono wako juu yake aweze kufaulu, aweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha akuone Mungu mzima ndani ya kazi hii, isiwe kama vile amejiita wala kujichagua mwenyewe, lakini umemwakilishe Mfalme Masia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inuliwe Jehova, asante Mungu mwema, inuliwe Baba, maana mchana wa leo ni mchana wa tofauti, ni mchana ambao unaenda kusimama na kutukuza jina lako katika utumishi wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimefanya kazi yenyewe ulinituma wa kuweza kupaka mafuta mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Namwombea upako wako Bwana pate kujaa katika huduma naenda kutenda. Ujulikane ya kwamba uko Mungu wa Israeli katika maisha yake. Bwana uwe pamoja naye kwa kutoka na kuingia. Mkono wako Baba uwe pamoja naye. Baba, kusikuwe mtu wa kushindana naye. Mwenye atashindana naye ashindane na wewe. Mwenye atataka kuleta chokochoko kwa ajili yake, basi mwenye upambane naye. Namwombea utukufu wako Bwana. Namwombea nguvu zako Bwana. Mikono hii e Mtakatifu, atakapotilia wagonjwa wapate afya, atakapobariki mambo yabarikiwe. Bwana, umtumikishe kama chombo chako. Siku ya leo unamtia wakfu mbele ya watumishi wako na mbele ya taifa, kusudi Bwana utende ndani mwake, umtumikishe Bwana. Tunaomba baraka zako, hizo baraka za Ibrahim ziwe katika maisha yake pamoja na familia yake. Bwana akutumikie katika haki na kweli. Uwepo na nguvu zako, Roho Mtakatifu atembee naye Bwana. Asanti Bwana, asanti Masia, kwa sababu unaenda kutenda hivyo katika uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Amen, amen, amen.
Ndiyo, natangaza leo kwa mamlaka nilipewa na Mungu,
And I'm announcing by the strength and power given to me by God,
kwa mamlaka mwenye juu aliyonipatia mimi.
that ability that the Heavenly Father has put in me, I announce today that Fabien Masumbuko is the teacher of the church.
Natangaza leo ya kwamba Fabien Masumbuko anakuwa mwalimu wa kanisa. Na huyu mwenye yuko nyuma yake naye alipata naye baraka ya ajabu. Huyu ndio mbavu wake.
And the blessings have come also to the one behind him. This is the wife.
Ndio, kwa hiyo utabaki hapa, tunaita wazee wenyewe mtatumika nao.
Please stay here. We're going to call the elder you're going to work with.
Karibuni wazee na nyinyi muombewe. Hawa watatiliwa mikono.
These ones, we are going to lay hands on them.
Paulo
And Paul told Timothy,
akamwambia Timotheo, usitilie mtu kuwa mzee ama kuwa kiongozi mwenye angali mpya, ajaribiwe kwanza ndio utamtilia mikono.
he said, do not appoint someone to be an elder or be a leader who is still new. He has to be tested. Then you will lay your hands on him.
Amena.
Amen.
Hawa watatiliwa mikono na wapakaliwa mafuta hapa,
These ones, we're going to lay hands on them. And also by the anointed man of God.
ndio watawatilia mikono ili mupate kuexerce kazi yenu ndani ya utukufu wa Mungu.
We will lay hands on you so that you can start exercising the work of God.
Na kazi yenu ni kunyoosha mioyo ili mwili wa Kristo upate kujengwa.
And your job is to straighten the hearts of people so that the body of Christ may be built.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio mtatulia mkipiga magoti.
You will kneel down as well.
Ndio tutasii wachungaji muwasogelee. Mbona mnaogopa bandugu?
Servants of God, come closer to them, please.
Muwasogelee, hawa mtawagusa.
Them, you will touch them.
Hawa muwaguse.
We want you to touch them.
Muwaguse hiyo mafuta yenyewe unakataa kuwagusa kwa mafuta yako, utawagusa.
Touch them, touch them by the anointing you have on you.
Jina la Bwana libarikiwe.
You're going to touch them. Amen.
Basi tunaomba.
We'll pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea watu wako Bwana. Siku ya leo ulikuwa naijua ya kwamba wanaenda kuwa ndani ya shamba lako. Hakika mnakuwa ndani matatizo, mnakuwa ndani mateso, mnakuwa ndani miali, lakini unasema ya kwamba katika mateso hayo utakuwa pamoja nao, katika hali yote utakuwa pamoja nao. Basi wawezeshe Bwana, wawezeshe Masia, wawezeshe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, watende kazi yako jinsi ipendavyo, ili kanisa lako lijengwe Bwana. Baba, ulisema ya kwamba twendeni ulimwenguni kote tukafanye watu wote kuwa wanafunzi wako. Hawa wanajitolea katika shamba yako. Mtakatifu Baba, watumikishe, watumikishe Yesu uliochagua Baba, unawajua, watumikishe Bwana, watumikishe Masia, ili injili yako ipate kuendelea mbele na watu wako Bwana wapate kukuona, wakujue, ili shetani asipate nafasi kwao. Baba, wasaidie, wawezeshe Bwana. Baraka zako Baba, baraka za Ibrahimu zibaki katika maisha yao, ndani ya watoto wao, ndani ya familia zao, ndani ya wajukuu zao. Waone mkono wako Bwana, waone wewe Mungu ukitumika pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, watendee mema katika jina la Yesu Kristo. Mikono yao Bwana, wanapoombea wagonjwa wapate afya katika jina la Yesu Kristo. Wanapoombea wagonjwa wapate afya katika jina la Yesu Kristo. Wanapoombea wagonjwa wapate afya katika jina la Yesu Kristo. Injili yako Bwana yapate kuendelea kupitia hawa. Shamba lako Bwana, lisema shamba lako ni kuu, lakini watenda kazi ni wadogo. Hawa wanajitolea Bwana ili wafanye kazi yako. Basi Bwana, endana pamoja nao jinsi ulivyoendana na Gideon katika jina la Yesu Kristo. Wakuone Bwana kwenye maisini mbalimbali, waone mkono wako ukitenda kazi nao. Asante Mungu uliye hai kwa sababu yote unaenda kuyatenda katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndio. Ndio. Wachungaji hatujawaruhusu kwenda.
Men, servants of God, please stay. You're not going yet.
Ya mikono yenu nayo ni ya lazima sana kuwagusa.
It's good. Your hands are very important to touch as well.
Ndio, kama mtumishi wa Mungu
As a servant of God,
natangaza leo
I announce
ya kuwa ndugu Emmanuel
that Emmanuel
huyu ni mzee wa kanisa.
is an elder of the church.
Anapoenda kwenye kanisa lako, mtumikishe kama mtumishi wa Mungu.
When he comes to your church, use him as a servant of God.
Mtumikishe kazi ya Mungu.
Have him do the work of God, not just here at Bethel.
Sio tu hapa kwenye Beteli, hapana. Popote pale kwenye atakapokwenda amejitolea katika kazi hiyo.
Everywhere he will go, he has offered himself to do the work of God.
Tunatangaza leo ya kwamba Mama Yvette
And I announce today that Mama Yvette is an elder of the church.
ni mzee wa kanisa. Tunatangaza vile vile Mama Georgette naye ni mzee wa kanisa.
Also, we announce Mama Georgette is an elder of the church.
Kwa hiyo wapakaliwa mafuta wenye wako nyuma yenu,
The anointed men and women of God behind you, we want you to move back to where they are.
nyinyi mtasogea kwenye walipo, kisha mmoja mmoja atawapatia mkono,
And each is going to shake your hand
mwambie hata courage
and tell them, oh, congratulations.
inatosha.
Keep it up.
Basi kwa hiyo tutaanza hivyo, nampatia mkono, mnarudi fasi yenu baba, naona mnachoka sana.
And then we can start there, shake your hand with them as you encourage them. Okay, thank you so much.
Hiyo ni shamba la mapambano.
Yesu. Nazwi ekateli solo na motema na ngai, nalingi kozala peto mpona yo.
Ndiyo, pamoja na hayo tutaenda kuhakikisha
With all that being said, we are going to confirm
kwenye vibarua vyetu vya kanisa kuu la Bethel Pentecostal Church
by the paperwork from Bethel Pentecost Church.
ya ofisi kuu
Okay, from the highest office for is going to confirm
inaenda kuhakikisha kwa kuwapatia mabreve,
by giving you certificates.
hata wende kwengine state, hata wende kwengine nafasi,
Even though you go to another state outside Idaho,
useme ya kwamba niko mtumishi wa Mungu,
you should say that I am a servant of God.
kazi ya Mungu nitaifanya.
I will do the work of God.
Patia.
Nazwi ekateli solo na motema na ngai, nalingi kozala peto mpona yo. Nazwi ekateli solo na motema na ngai, nalingi kozala peto mpona yo.
Ndio. Mama, imba tu, tuko tunaenda tu.
Fabien ozwi ekateli, Georgette ozwi ekateli solo liboso ya mosantu. Yvette ozwi ekateli solo liboso ya bato nyonso. Yaya
Tunawatuma katika shamba la Bwana
Maya ozwi ekateli solo na motema na ngai,
na bunduki ya kuwinda ndani ni hii.
We are sending you to the work of God, and this is the weapon you're going to use.
lingi kozala peto mpona yo. Nalingi kozala peto mpona yo. Yesu, Yesu, osukola, osukola motema na ngai mpona bika.
Ndio.
Yesu,
Tunaalika wandugu wenyewe walikuja na washindikiza, wanaweza kuja kuwapatia mkono na kuwapongeza.
Members that come and say hello,
Karibuni.
osukola, osukola motema na mpona bika.
come and encourage them. You can come and shake their hands.
Yesu,
Msiende, mjue kwa chakula ya watu wengi sana.
Please do not go. There is a lot of food.
osukola, osukola motema na ngai mpona bika. Molimo na yo Nkolo azala na ngai, molimo basantu Nkolo azala na bino, molimo basantu Nkolo